Hapa nilipo, ingawa sikuingia mimi moja kwa moja, niliingia mke wangu na Modesta na kijana, lakini tumetoka ofisi ya RCO ama ofisi ya RPC, hapo kwa RPC, ofisi ya RCO, na kwa namna ya ajabu ni kwamba wameturudishia simu zetu. Bado tu moja iko mahakamani, nyingine ambayo sasa ilikuwa kwa CCID, lakini imekuwa ni hatua ambayo hatuwezi kujua inatabiri nini, kwa sababu hii simu Note 20, simu ambayo ni pesa nyingi sana, simu Note 20, lakini ilikuwa huko ni zaidi ya miezi nane, zaidi ya miezi nane imekuwa huko. Lakini pia hii simu nyingine hii ilichukuliwa bila kesi yoyote, yani bila kesi yoyote, ilikutwa tu mezani. Huyu binti Modesta pale nyuma, bila shaka kuna muona alikuwa tunayo, tuko nayo pale mezani. Mama ameshtakiwa kwamba chaneli yako imetumika kurusha mahubiri ambayo sisi tunaita ni matusi, sisi tunaita ni uongo. Kwa hiyo na wewe simu yako iko hapa. Zilichukuliwa siku ile mbili na kasimu kabata, lakini kabata nikakarudishwa, hii kabaki. Zimekaa zaidi ya miezi 8, zimerudi leo. Hoja tu ni kwamba sijajua zinatabiri nini. Kimsingi nimezungumzia kwa namna mbalimbali, hata barua niliyomwandikia mkuu wa mkoa ambayo nakala yake nimetaka ifike kwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa katiba na sheria, waziri mkuu, rais, lakini pia na kitabu kinachoelezea machungu, madhira, dhuluma ya ubinadamu ambayo inafanyika dhidi ya wafungwa ambao kimsingi inawezekana wapo wahalifu kweli, lakini ukweli ni kwamba si uhalifu wao si kana kwamba wao ndo waovu sana kuliko hawa walioko huko nje. Kwa hiyo nimeelezea kwamba kinachofanywa juu yao, mateso yanayofanywa, nimeyachambua mateso kadha wa kadha kwamba sioni kama yanatakiwa wafanyiwe hivyo. Kwa kama kuna watu hawayafahamu, nadhani kwenye kitabu hicho watafahamu. Lakini jambo kubwa hapa ni kwamba simu zimerudishwa. Zinatabiri nini? Bado na kesi yenye uchungu mkubwa inayoumiza moyo wangu hata kukumbuka tu ya kwamba nina kesi, nimeshtakiwa, mtoto wa pekee, rafiki yangu, ndugu yangu kuuawa, na mimi kushtakiwa nitoe maelezo na ushahidi wa hawa ambao wameua wenyewe na hawajui hata jinsia yake, hawajui hata umri wake, lakini hivyo hivyo walivyosema ni kweli, una hatia, wao ndo wa kweli. Anyway, Mungu ajua. Asante kwa haya ambayo kwa sehemu imefanyika. Asante kwa kunisikiliza.